Wako juu tukaweza kuomba pamoja asubuhi hii ya leo. Baba, katika jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo, mara nyingine tena Mfalme, tumesimama katika uwepo wako. Tunaendelea kukutolea ibada takatifu, kwani wewe ndiwe Mungu aliyeinuliwa sana kuliko miungu wengine wote. Miungu wengine ni wa kutengenezwa na kuchongwa kwa mikono ya wanadamu, lakini wewe ni Mungu wa kweli. Wewe ndiwe mwanzo tena ndiwe mwisho. Hakuna jambo lisilowezekana kwako Bwana. Hata yote yasiyowezekana kwa uwezo wa mwanadamu yanawezekana kwako, kwani wewe ndiwe mwenye nguvu na uwezo mwingi. Baba, kwa pamoja na kwa ushirika tunamimina mioyo yetu mbele zako, tunatumbu kwa ajili ya dhambi zetu, kila uofu na kila unajisi, kila uasi uliopenya katika maisha yetu, tunaukiri na kuutumbu kwa imani tukiwa mbele zako ewe Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ya damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani Kalvari kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya wanadamu, twaomba ukatutakaza Bwana, twaomba ukatuyeyusha, twaomba ukatufinyanga, twaomba ukatuunda, twaomba ukatutwaa, ukatupa nafasi ya kuwa wanao katika jina la Yesu Kristo. Baba, twasimama mbele ya kiti chako cha enzi kwa ajili ya mahitaji yetu yote, shinda na matatizo na taabu zilizotukumba kimaisha, tunazikabidhi mikononi mwako Bwana. Tuombe ukashuka kwa nguvu nyingi, ukawakomboa mateka wote, ukawafungua waliosetwa, ukawapa tumaini waliovunjika moyo, ukawaponya walio wagonjwa, waliokosa amani Bwana, ukasababisha amani tele katika maisha kila mmoja wao. Tunapoenda kusikia mawazo yako kuhusu maisha yetu, twaomba roho wa hekima, roho wa ufahamu, twaomba ukasababisha mwongozo bora na thabiti, na ndivyo tukaimarika vyema katika hali ya kujuana nawe. Wewe ndiwe Mungu wetu, twakuinua katikati yetu Bwana. Baba, nachukua nguvu na mamlaka, nimeharibu na kuangamiza mipango yote ya shetani iliyopangwa kinyume na ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Nimeasaka mapepo ya angani, nimeasaka mapepo ya nchi kavu, nimeasaka mapepo ya baharini, na kwa imani Yesu mwana wa Mungu nimeyaweka chini ya nyayo zangu. Tamaraki Bwana, ninakuomba Roho wa Mungu tembea ukakutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Guza mtu katikati ya shinda na mahitaji yake katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao Bwana wamengojea neno hili, Baba, nenea nafsi zao na nenea mioyo yao na sababisha mwongozo bora katika maisha yao ya imani. Baba, tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Mpe Bwana makofi unapoketi. Haleluya. Nawakaribisha nyote katika ibada yetu ya asubuhi, na ninaomba mkabarikiwa sana kwa sababu mmekata kauli ya kulauka asubuhi na mapema na kuingia katika uwepo wa Mungu. Hakuna yeyote aliyeingia katika uwepo wa Bwana aliyetoka mikono mitupu. Wote walioingia katika uwepo wa Bwana, Bwana alikutana nao. Tunasoma katika maandishi matakatifu ya kwamba waliingia wakiwa wagonjwa, wakasababishiwa uponyaji katika miili yao. Wengine wakawa wamepagawa na mapepo na wakakombolewa. Wengine wakawa katika mwisho wa dhahari na Bwana akasababisha mwanzo mpya katika maisha yao. Na kwa sababu Mungu wetu hajabadilika, Biblia inasema ndiye jana, leo na milele. Ninayo imani nyingi ya kwamba atashuka na yu pamoja nasi na atakutana na shinda zako. Wengine wamekumbwa na kilio, wengine wamekumbwa na majozi, wengine wamekumbwa na uzito fulani katika maisha yao. Tunaye Mungu anayesababisha huduma takatifu katika kanisa lake, na kwa hivyo hakuna ambaye atatoka katika ibada ya leo akiwa jinsi alivyokuwa, bali ninajua ya kwamba Bwana anaenda kukutana na shida zenu. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, ni Mungu mwema na mwaminifu.
Ni Mungu wa ajabu sana katika maisha yangu, na ninatangaza wokovu wa Mungu katika maisha yangu, na ombi langu ni ya kwamba Bwana atasababisha neema yake inayotosha katika udhaifu wa mwanadamu, na ndivyo nikaendelea kusimama vyema nikiwa chombo kilichoteuliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu inayoheshimika sana. Naomba ukafungua nami katika kitabu cha Exodus. Exodus kwa Kiswahili tunasema kitabu cha Kutoka. Exodus 19 na nitasoma mstari wa 10. Exodus chapter number 19 and I'm going to read from verse number 10. Exodus, kitabu cha Kutoka ni kitabu kimoja kati ya vitabu vitano vilivyonakiliwa na Nabii Mose. Exodus 19. Shuka juu ya mlima Sinai mbele ya watu wote. Tena wewe utawawekea watu mpaka kuzunguka mlima. Utawakanya wajihadhari sana wasipande juu mlimani wala kuuguza mpaka wake. Yeyote atakayeuguza mlima atauawa. Mtu asimuguze mtu huyo atauawa kwa kupigwa mawe au mshale, awe ni mtu au ni mnyama, hataishi. Wakati mbio itakapopigwa mfurulisho, watu wote watakaribia mlimani. Bwana asifiwe. Yale ni maneno ya Yehova Mungu, na yale maneno aliyapatia nabii wake Mose kwa ajili ya watu wa Mungu waitwao Waisraeli. Unajua Israeli ilikuwa taifa teule, taifa lililotengwa kwa ajili ya jina la Bwana wa majeshi. Na unajua ulikuwa ni upendo wa Mungu, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu ya kwamba atakutana na wale watu. Na ndivyo asubuhi hii nasema jitayarishe kukutana na Mungu wako. Biblia inasema ya kwamba Mose akaalikwa na Mungu mlimani na akapatiwa yale masharti. Sijui kama unajua yale ni masharti ya Mungu mwenyewe. Nenda kwa watu uwatakaze leo na kesho, waambie wayafue mavazi yao. Musa alipatiwa siku tatu. Siku mbili wajitayarishe, siku ya tatu wasongee mlimani, kwani Mungu alitaka kukutana nao. Na ndivyo nikaanzia kusema ya kwamba katika uwepo wa Bwana watu wanafunguliwa. Katika uwepo wa Bwana watu wanakombolewa. Katika uwepo wa Bwana Mungu anasababisha tumaini katika hali ya kuvunjika moyo. Na katika uwepo wa Bwana, Bwana anasababisha uponyaji katika magonjwa na maradhi. Haijalishi daktari amepima akapata nini, haijalishi ripoti imekuwa namna gani, lakini katika uwepo wa Bwana tuko na jibu la kila swali na kuna jawabu la kila shida. Unajua Mungu akawa na ile shauku, ile desire ya kukutana na watu wake. Na kwa sababu Mungu ni mtakatifu, katika waraka wa Petro wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 16 imeandikwa, lazima muwe watakatifu kwa sababu mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Na kwa sababu Mungu ni mtakatifu, basi alihitaji hawa watu watakazwe leo na kesho. Na Biblia inasema hata wayafue mavazi yao. Haleluya. Na kwa hivyo jambo la kwanza asubuhi hii ya leo ningetaka kutangaza ya kwamba wale ambao wana desire ya kukutana na Mungu katika hali zao lazima wawe watu waliojitenga, watu waliojiweka wakfu, watu walioondokea mambo ya unajisi na uasi, dhambi na makosa, mambo yaliyo machukisho mbele ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hawa watu Mungu akawa na desire kukutana nao, lakini ndivyo wawe qualified kukutana na Mungu. Musa akapatiwa masharti, na sharti la kwanza ni ya kwamba watakaze. Na kwa hivyo kuwa katika uwepo wa Bwana Tunahitajika kujitakaza, tunahitajika kujiconsecrate, yaani kujiondoa, yaani kujitenga, yaani kujiweka wakfu. Na ndivyo tuwe watu ambao wako qualified kukutana na Mungu wao. Mara nyingi tunaomba kukutana na Mungu tukiwa katika uchafu wetu. Tunaomba kukutana na Mungu tukiwa katika uovu, tukiwa katika dhambi, tukiwa tumesongwa na uasi. Na kwa hivyo Mungu anajaribu kushuka kuonenea moyo wetu, lakini anakuta uchafu, anakuta watu waliofungwa na dhambi za aina yote, ili hali wanatangaza ya kwamba wameokolewa. Mungu akawa na hii desire, na desire ya Mungu ndivyo itimie. Akasema lazima watakazwe, na ni maneno ya Mungu, nenda kwa watu watakaze leo na kesho, na uwaambie wayafue mavazi yao. Ningetaka kuyanena mambo tofauti. Jambo la kwanza, kila mmoja anaye prepare kukutana na Mungu lazima akumbuke ni wasia wa Mungu ya kwamba tuwe watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Wakati ambapo tunasema set yourself apart, tunasema sanctify yourself. Kwa Kiingereza tunasema sanctification. Kwa hivyo utakaso ni jambo muhimu sana kwa wale wote ambao wako ni desire ya kukutana na Mungu wao. Jambo la pili akaambiwa wash your clothes. Yasafishe mavazi yenu. Unajua katika Genesis ni kitabu cha Mwanzo 35 na mstari wa 2 tunakuta Yakobo. Sikia, Biblia inasema basi Yakobo akawaambia jamaa yake na wote aliokuwa nao, tupilieni mbali sanamu za miungu ya kigeni mulizo nazo, mujitakaze na kuyabadili mavazi yenu. Kwa nini Mungu anasema mavazi? Unajua mavazi ni zile nguo ambazo tunavaa, ambazo zinaficha uchi wetu, na watu wakitutazama wanatuona tukiwa watu warembo, watu ambao hawana aibu ndani yao. Unajua mavazi ni yale mambo ambayo unayafanya kila siku, yale mambo ambayo yanawafanya watu kuwa na ushuhuda fulani kuhusu maisha yako. In other words, Musa anaambiwa waambie waachane, mwambie wayakimbie, waambie wayapinge mambo yasiyoambatana na mapenzi ya Mungu katika maisha yenu. Ya kwamba vile vile anawaambia tupilieni mbali sanamu za miungu ya kigeni mlizo nazo, mujitakaze na kuyabadili mavazi yenu. Haleluya. Ni mara ngapi ambapo tunashuhudia wokovu wa Mungu, lakini mavazi yetu ni utofu wa nidhamu mbele ya uwepo wa Bwana? Ni wakati mgani ambapo tunashuhudia wokovu wa Mungu, lakini tunajua ya kwamba maisha ambayo tunayoyaishi hayaambatani na yale maneno ambayo tunashuhudia kwa vinywa vyetu? Biblia inasema ya kwamba lazima tuyabadili mavazi yetu. Je, kanisa, unajua actions speaks louder than words. Matendo yanatoa sauti hata zaidi ya maneno ya kinywa chako. Maisha ambayo unayaishi, matendo ambayo unayatenda yanaongea kwa sauti kuhusu maisha yako hata kuliko maneno ya kinywa chako. Kwa hivyo lazima tujibadili, tujitakaze na tubadili mavazi yetu. Biblia inasema hata tutupilie mbali sanamu za miungu ya kigeni tulizo nazo. Unajua watu wamefanya misingi ya imani zao kwa njia tofauti. Kuna watu ambao wako na msingi wa mazingaombwe ambayo wanafanya katika biashara zao wakitafuta kunawilika. Kuna watu ambao wameficha mambo katika maisha yao wakitafuta kuimarisha ndoa zao. Wengine Wamefanya mambo tofauti, mambo ya kutisha, wakitafuta kuelimika kwa watoto wao. Yale yote ni misingi, yale yote ni miungu ya kigeni tuliyoyaficha, kwa sababu msingi bora katika imani ya mwanadamu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa kifo cha msalabani na akafufuka siku ya tatu, akayashinda mauti na akayashinda kifo. Huyo ndiye msingi bora wa imani ya kila Mkristo. Haleluya. Nenda kawatakaze, nenda kawatakaze na waambie wayafue mavazi yao. Haleluya. Mungu ni mtakatifu, lazima tuwe watakatifu. Sijui kama ukiendelea kusoma utaona even they were taught to refrain from sexual activity. Yaani waliooa na waliooleka wakaambiwa kwa wakati muachane na bibi zenu na bwana zenu. Yaani kusiwe na ile sexual activity, kwa sababu Mungu alihitaji utakaso bora katika maisha yao ndivyo aweze kukutana nao. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo natamatiza na kusema ya kwamba meeting with God requires personal preparation. Yani personal. Personal ni kusema kwa ile hali ya kibinafsi, si watu bali ni mtu, si kikundi bali ni mimi. That is what God requires. Personal preparation. Haijalishi wazee wa kanisa wanafanya nini, haijalishi wachungaji wanaofunga kora na kuwa na taito kubwa kubwa wamekaa maisha gani. Kile ambacho Bwana anahitaji ni nafsi yako kama mtu binafsi. Personal preparation. Kwa hivyo lazima tuwe watu ambao wanajua kumtafuta Mungu wakiwa na moyo mmoja. We have to seek God with an undivided heart and mind. Yaani tuwe na mawazo na nia isiyokuwa imechanganyikiwa, bali tunajua haswa ni jambo gani ambalo tunahitaji kutoka kwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakobo alikuwa mtume. James was an apostle. Ukisoma Yakobo 4 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, James 4 and verse number 8, mkaribieni Mungu naye atakuja karibu nanyi. Osheni mikono yenu enyi wakosefu, safisheni mioyo yenu enyi wanafiki. Oneni huzuni, lieni na kuomboleza. Kicheko chenu na kiwe kilio, na furaha yenu iwe huzuni kubwa. Nyenyekeeni mbele ya Bwana naye atawainueni. Huyu ni mtumishi wa Mungu anayetoa haya maneno kwa kanisa. Jambo la kwanza nasema, osheni mikono yenu enyi wahalifu. In other words, anasema achaneni na dhambi. Stop sinning. Osheni mikono enyi wahalifu. Kuosha mikono ni kuachana na dhambi. Kuosha mikono ni kuondokea unajisi. Kuosha mikono ni kukimbia uasi na kuwa Mungu na kuwa mtu anayejikakamua na kutia bidii ya kuwa mtakatifu na mwenye haki. Osheni mikono yenu enyi wahalifu, safisheni mioyo yenu enyi wakosaji. Unajua kusafisha mioyo, unajua moyo ndio hazina ya mambo mema ama mambo machafu. Mtu mwema ananena yaliyo mema kutoka katika hazina ya moyo wake, na mtu mwovu ananena yaliyo maovu kutoka hazina ya moyo wake. Na ndivyo Biblia inasema, safisheni mioyo yenu. Lazima kilindini cha mioyo yetu, ambapo ni hazina ya mambo mema au machafu, lazima tusafishe kilindini, the source, tuisafishe, tuitakaze, na ndivyo iwe hazina ya mambo mema mbele ya macho ya Mungu, na tutakuwa watu waliotayarishwa kukutana na Mungu wao. Oneni huzuni, lieni na kuomboleza. Unajua lazima uchukue dhambi zako in a more serious way. Unajua watu wamemzoea Mungu. Watu wamemzoea Mungu. Sio kama zamani. Zamani watu wangekutana kwa matatu, wangeanza kushuhudiana Vile Bwana ako mwema na vile Bwana na vile Yesu ni Bwana. Watu wote kwa matatu wangenyamaza kuwasikiza wale ambao wanashuhudiana. Lakini siku hizi wokovu umekuwa jambo la kawaida, limekuwa jambo la mazoea. Ile seriousness ya wokovu imekosekana. Na ndivyo Biblia inasema, oneni huzuni, lieni na kuomboleza. Be serious with God. Wakati ambapo umetenda dhambi na unasikia dhamira yako inakusitaki mbele ya macho ya Bwana, unajua dhamira ina mapatano na Roho wa Mungu katika maisha ya Wakristo. Dhamira inawasitaki wanapotoka katika uungu wa kweli. Hii dhamira yako ikikustaki, basi uone huzuni, basi ulie, basi uomboleze, uende kwa Bwana kuomba msamaha, kwa sababu uko serious with your salvation.
Amen.
Lakini siku hizi tutafanya kila jambo ambalo tunataka. Na sasa tukuja tuseme tumeokoka. Tukuja tuchukue microphone, tuongoze praises kanisani. Tukuja tuchukue chondo cha muhodhi, tuwe maashas ambao wanajua anafanya nini. Lakini ukweli ni ya kwamba tunanuka. Ukweli ni ya kwamba sisi ni wachafu. Ukweli ni ya kwamba tumeasi amri za Mungu, na Mungu haambatani na walio wenye dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyenyekeeni mbele ya Bwana, nyenyekeeni. You know kunyenyekea it's too humble. Wakati ambapo Biblia inasema nyenyekeeni mbele ya Bwana, it is to be light with God. To be light with God demands humility. Roho ya malingo na kujiinua haitawawezesha wanadamu kuwa watakatifu mbele ya macho ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Lazima tuwe watu ambao wanajua kunyenyekea. Biblia inasema ya kwamba nimemuona mtu anayejua kuufuata moyo wangu, naye ni Daudi mwana wa Yese. Na huyu mtu ambaye Mungu anasema na kushuhudia ati anajua kuufuata moyo wa Mungu, alikuwa muuaji na alikuwa msinifu. Lakini kuna siri katika undani wa moyo wake, alijua kutenda dhambi. Dawa yake ni kutubu mbele ya macho ya Mungu. Ukisoma katika Psalms 51 utamuona akitubu, Psalms 62 utamuona akitubu, Psalms 36 utamuona akitubu, kwa sababu alijua dawa ni kutubu. Haleluya. Biblia ikasema ya kwamba utawawekea watu mpaka kuzunguka mlima, boundary.
Amen.
Ni Musa aliambiwa na Mungu, utaweka boundary kuzunguka mlima. Haleluya. Hii ilikuwa kuwafunza watu wa Israeli ya kwamba Mungu si kama miungu wengine.
Amen.
Wao ndivyo wamsongee Mungu, hawezi kama wakamsongea hivi hivi tu. You can't approach God lightly. Haleluya.
Amen.
Huyu ni Mungu aliye na asili ya nguvu na uwezo. Huyu ni Mungu aliye mwenye ufahamu wote. Huyu ni Mungu anayepatikana mahala pote kwa wakati mmoja. Huyu ni Mungu ambaye habadiliki. He is immutable. Kwa hivyo akaweka boundary. Unajua tumemuona Mungu kwa njia tofauti. Kuna watu ambao wanamuona Mungu kama tu mzee wa kanisa. Wengine wanamchukua Mungu kama nyanya yao. Yaani wanafanya lolote ambalo wanataka na wanasema wameokoka. Lazima tujue kuweka boundary kati yetu na mambo ya dunia, ndivyo tuwe watu ambao wamekamilika, wako qualified kukutana na Mungu wao. Hii boundary ni sheria na masharti. Hauwezi ukamsongea Mungu hivi hivi tu. Kuko na sheria ya Mungu, kuko na masharti ya Mungu. Hallelujah.
Amen.
Approaching God requires mediation. Ndivyo tumsongee Mungu, basi tunahitaji mpatanishi. Kiswahili kinamuita mpatanishi, a mediator. Unajua mpatanishi, mediator, ni mtu ambaye anasimama kati ya wanadamu na Mungu. Anasimama mbele ya watu kwa ajili ya Mungu, na anasimama mbele ya Mungu kwa ajili ya watu. We hitaji a mediator. Na huyu mediator, mpatanishi, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyesulubiwa msalabani Kalvari, akashinda kifo na mauti, akawa Bwana wa mabwana, akawa Bwana wa majeshi.
Amen.
Na yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye msaada wetu wakati wa mateso. Anaye mapatano na Yesu basi ako na mpatanishi, atasongea kwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba mtaomba kwa jina la Yesu na mtapata chochote ambacho mnachokihitaji.
Yesu akawaambia, hamutaomba kwa jina lingine, kwani kwa jina la Yesu Bwana wetu, Baba wetu wa mbinguni atamuinua Yesu kwa ajili ya utukufu wake. Hauwezi ukamsongea Mungu kama hauna Yesu katika maisha yako. Haujashuhudia wokovu wa Yesu katika maisha yako. Kushuhudia wokovu wa Yesu ni kuachana na maisha ya kale, kuachana na maisha ya dhambi na makosa, na kukata kauli kupitia kwa ufunuo wa neema, kuwa mtakatifu na mwenye haki katika maisha yako na kukumbatia wokovu wa kweli katika maisha yako kwa jumla.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji mpatanishi. The only way we get to God is through Jesus. Hauwezi ukamfikia Baba kwa njia nyingine ila tu kwa njia moja ambaye ni Yesu ndiye njia. Haleluya.
Amen.
Una mapatano na huyu Yesu jamani. Unajua wengine walijipata tu wakishuhudia, lakini hawakujua waliokoka wapi, waliombewa ombi la toba na nani. Yaani wao walijikuta tu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, ninaenda mbinguni kwa njia ya imani. Lakini ukweli ni ya kwamba hata ukimuuliza birthday yake ya wokovu hajui. Hajui ni neno gani lililogusa moyo wake. Hajui ni mtumishi wa Mungu mungani aliyemuongoza katika toba na kumuombea ili kukomaa katika maisha ya kiroho. Alijikuta tu anaenda na wanaoenda. Na ndivyo utamupata katika pombe, ulevi, utampata katika ukahaba, uasherati, utampata katika anasa za dunia. Yaani ametokomea katika mambo ya dunia, lakini Sunday utamkuta akishuhudia.
Yes.
The only way to get to God is through Jesus.
Amen.
It is not through the ministry. Si kwa huduma,
Mm.
si kola, si title kubwa. The only way to God is through Jesus. Jesus is the way. Na Yesu naye lazima tumpatie nafasi, tukumbatie wokovu. Ni takatifu, inatutakaza, inatuondolea uovu wote na kutupa kibali cha kuwa wana wa Mungu. His blood sanctifies us. It makes us holy. Lazima kwanza ushuhudie kwamba Kristo ni Bwana, na ndivyo uwe na mamlaka ya kukutana na Yehova Mungu wetu. Semeni amen. Simama tuombe pamoja. Najua kuna watu ambao wanateseka kwa mambo tofauti katika maisha yao. Kuna watu ambao wanaketi chini, wanawaza na kuwazua, kwani maisha yamekuwa magumu sana. Hawaelewi ni jambo gani ambalo linaendelea katika maisha yao. Wengine kama ni mahali ambapo wanafanya kazi, hawajapata kile kibali hata kwa waajiri wao. Yaani kukiwa na msukumano katika msongamano katika mahali ambapo unafanya kazi, unasikia ukiwa threatened. Kama watu watasimamishwa kazi, ni wewe utakuwa wa kwanza. Kuna watu ambao ni wanabiashara, wamejaribu sana. Unajaribu kuchukua mkopo pale uimarishe biashara yako, ujui ni nini kinaendelea. Kuna watu ambao maisha yao hawayaelewi kwa njia inayofaa. Wamesoma, wamehitimu, wamepata shahada zao za degree, lakini mambo yamekuwa magumu katika maisha, hawajielewi. Wengine wamekuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Ile confusion imekuwa part of their lives. Hawajui watokako, hawajui waendako, hawajui wanataka nini. Wengine hata wamekuwa wamechoka na maisha. Tuko na Mungu anayebadilisha mambo haya yote. Na kumsongea yeye, lazima tuwe watakatifu.
Amen. Amen.
Lazima tuyasafishe mavazi yetu. Lazima tuwe na mpatanishi. Na mpatanishi ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Amen.
Siku ya leo, kama unahitaji remedy, dawa ya mahitaji yako, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Mkumbatie yeye na mpatie nafasi katika maisha yako. Nyosha mkono wako juu, tunyenyekee miguuni mwa Bwana, tumuombe Bwana akatukumbuka na akaturehemu. Amini pamoja nami kwa ajili ya shida zako, kwa ajili ya mahitaji yako, na kwa ajili ya hali gumu unayoiendea kimaisha. Watu wanaweza kuwa hawajui. Kuna uwezekano ya kwamba hata ukishare na watu hawaelewi, lakini kuna Mungu Anaye utazama moyo katika undani wa moyo mwanadamu na kujua yaliyo mafichoni katika moyo ule. Baba, katika jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo, twanja mbele zako kwa ushirika Bwana, tukiliinua jina lako linalopita majina yote. Tunatangaza ya kwamba wewe ni mtakatifu na unashirikiana na walio watakatifu. Wewe ni nuru na ndani yako hakuna mwangaza. Tuomba udhihirisho wa neema yako Bwana, na ndivyo neno lako na ujumbe wako tukaukumbatia na ukaanza kutubadilisha, ukaanza kusababisha tumaini katika maisha yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Hawa wote wanaonitazama, hawa wote wanaonisikia, ninawainua mikononi mwako Bwana. Wengine wamesongwa na mahitaji, shinda zimekuwa nyingi, matatizo yamewakumba zaidi.
Oh yes. Oh yes. Yes, Lord.
Baba, wakumbuke na ukawarehemu.
Oh yes.
Anza Bwana kunyosha mkono wako juu yao.
Mm.
Wengine wamechanganyikiwa, hawajui wafanye nini, hawajui waende wapi.
Oh yes. Yes.
Wengine hawajielewi Bwana.
Mm.
Naomba ufahamu wako Mfalme ukashuka juu ya maisha yao, ukawabadilisha na kuwapa tumaini katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Shuka sasa Yesu. Oh yes. Mighty name of Jesus.
Hawa wote Bwana wangu, nina claim nafsi zao katika ufalme wa mbinguni.
Yes. Yes.
Wale ambao wamesongwa na dhambi na makosa, Baba, na waombea wokovu wa kweli, ukawafikia na kuwabadilisha na kuwapa kibali cha kuwa wanao katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Oh yes. Ndio Mungu. Ndio Baba. Yes. Mm. Yes. Mighty name of Jesus.
Bwana, nakuomba ukadhihirisha neema yako inayotosha katika udhaifu wetu kama wanadamu.
Mm. Mm. Yes.
Neema ya Mungu inawawezesha wanadamu kuachana na mambo yote yasiyokuwa ya uungu.
Mm. Yes.
Ninaitangaza kwa imani katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Mm. Amen.
Wagonjwa wote Bwana, nimetangaza uponyaji.
Yes.
Walio mwisho wa dhahari, nimetangaza mwanzo mpya.
Mm. Yes.
Waliochanganyikiwa, nimekuomba Bwana ukawaelekeze katika hali ya ushindi wa maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Waliosetwa wafungue, waliomateka wakomboe. Bwana, badilisha nafsi na ukawapa tumaini kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Oh yes.
Twakupa sifa zote Bwana. Asante kwa sababu unatupenda.
Asante Mungu.
Wewe ndiwe Mungu wetu, kimbilio na tumaini letu.
Yes. Amen.
Na Baba, tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi.
Amen. Amen.
Hallelujah.